Wapatao 300 wamekamatwa katika jimbo la Bihar nchini India kufuatia taarifa juu ya udanganyifu mkubwa katika mitihani ya shule. Wazazi na marafiki wa watahiniwa walipigwa picha wakikwea kuta kwa minajili ya kupitisha majawabu ya maswali. Wengi waliotiwa mbaroni kwa udanganyifu huo ni wazazi, huku wanafunzi wasiopungua 750 wakiwa wametumuliwa shuleni kwa tukio hilo. Wanafunzi wapatao 1,400,000 wanafanya mitihani yao ya mwisho katika jimbo la Bihar pekee, hatua ambayo inaonekana ni muhimu kwa mustakabali wa maisha yao. Mamlaka nchini India wameeleza kukerwa mno na tukio hilo la udanganyifu katika mitihani ambalo limesababisha utani na kejeli katika mitandao ya kijamii. Wanafunzi walionekana wakinakili majawabu kutoka kwenye makaratasi yaliyoingizwa ndani ya vyumba vya mitihani kinyemela, na jambo baya zaidi ni kuwa askari polisi waliopewa jukumu la kuimarisha ulinzi walionekana wakipokea hongo ili waangalie sehemu nyingine. Pamoja na kamata kamata hiyo katika vituo vinne, mitihani yote imefutwa, lakini waziri kiongozi wa jimbo la Bihar Nitish Kumar amelaani kitendo hicho cha udanganyifu, huku akisema tukio hilo halimaanishi kuwa jimbo lake lote limeoza. Naye waziri wa elimu katika jimbo hilo PK Shahi amesema ni vigumu kuwa na mitihani inayofanyika kwa kuzingatia misingi ya haki bila kuwa na msaada mkubwa kutoka kwa wazazi wa watahiniwa.